Kwidi na Pade Mnalani wana manchi lokidi Insavoe mjengoni Msizwe Msisudi ndani ya Gaza bondeni, kama una mbili d tusikuone humo ndani mzee.
Tena mkae kwa kutulia, awe Pacome Aziz Ki. Kama zingeli nawapatia, msichome raundi hii. Kuhusu ofa za bia, subiri nikipata kidinki. Sasa nikipata rupia, nitachagua shisha au mirungi. Kabisa. Awe mzee au kijana, mimi wala sichagui. Ninachojali pochi kutuna, nikimpata.
Na pia siku moja itajagharimu maisha. Ninawafunza kwa hoja, acheni kujizalilisha. Mzigo wa gonjwa mtabeba kwa kujiaibisha. Tumepewa utashi na akili ili tuchanganue mambo. Mkiendekeza ya mwili mbele litakuta jambo. Ni vyema kujistiri, kuachana na hayo mambo. Na imejazwa dunia, mchezo patapotea.
Usiwatishe mzee, acha leo niwaeke wazi.
Mwambie.
Mwanangu bia, acha niongee, sisi vijana watandawazi, shida zituzoee, mwili ufe na ganzi, dunia mwana kwenda uzeni tutajistiri.
Ndio. Kabisa.
Dunia tunayoishi ina mengi mambo, wajukuu zangu. Shida huwa haziishi, mawio msalagambo. Tuishini kwa utashi, hilo ndilo kubwa jambo. Imani ni fimbo, yafaa kutembelea.
Wewe mzee Nguru, kwanza unanifurahisha. Zama zenu zimekwisha, zimebaki zetu sisi. Eh? Chuchu za kusimamisha zitakutoa makamasi. Kwanza unanifurahisha, umebaki madakesi. Na haya ndio maisha, tuache tuji nafasi.
Moyoni nasononeka nikikumbuka zamani. Naamini hakika dunia ipo ukingoni. Mwanaume uliokamilika unavaaje hereni? Tena unadundika maneno ya kanga hapo kinywani. Ungeliweza hakika maziwa ungeweka kifuani.
Wewe mzee Nguru, wanaume na sehemu zake, sio tu kuvaa kaptula. Uwanjani na makeke, wauliza kina Paula. Kifaa cha mtu chake, punguza kujisambandula. Damu yangu topotee, wazee wachole kusaula.
Ukinitazama kwenye kichwa, nywele nyeusi hakuna, ni kama zimefikichwa na kung'olewa mashina. Kiakili mmeathirika na mnahitaji kupona. Niliitwa handsome kabla sijaitwa mzee. Nilisambaza sana utamu pindi tu nilipobalee, na sikuwa na nidhamu, niliruka na mishanga shule. Leo hii sina hamu, acha muumba tumrejee. Nilikuwa bingwa ngono, kila pande nilisifika, nikawa kama ungangano, bila mafuta sijapikika. Na nilitazama sana pono, staili mpya kuzishika, nikaumwa mpaka gono, ila ukimwi nikanusulika. Za kubana na vimini, mbona mnamaanika? Mnachochea na kuzini, amoni mnazalilika. Mzameni kwenye dini, acheni kupapalika. Mwili ni hekalu la Mungu, nadhani mnatambua.
Babu, nini kitu gani mbona unang'ang'ania? Eh? Kwa nini ni imani moyoni kutulizana babu? Vipi kwa nguo jamani babu unagubu sana.
Sikia nalokuambia mjukuu wangu nielewe. Utatamba kwa dunia ukitaka uonewe. Kumbuka Jalia aliyasema mwenyewe, imani ni fimbo yafaa kutembelea.
Yaani wewe babu unachekesha.
Moyo wa unyenyekevu ndiyo umpendeza Bwana. Mkiendelea kazafuvu, mwisho mtapata laana na mtapotea kama jivu, kama upepo mwanana. Imani ni fimbo tuliyopewa na Bwana.
Kwa ndevu ni ushamba, nitaambiwa nimezeeka. Wanavaa waloshamba mjini zimetutoka babu. Nitapataje mchumba bila roho kuoneka?
Kuolewa sio wewe wala ngongingo, mjukuu wangu, maana huo ni mpango aliyepanga na Mungu, na nguo hizo ni mtungo zilizotungwa na wazungu. Imani ni fimbo yafaa kutembelea. Vipi tena wajukuu zangu, mshabadilika au bado?
Sasa tuna furaha babu uliotufunza. Ni kweli umetukusanya, undugu unashamiri. Na huo ndio ushujaa, hakika tutaweza dumu. Hakika imani ni fimbo.
Yafaa kutembelea.
Kutembelea. Waliitwa manabii, mitume wa kila rika. Musa naye akatii sauti ya Bwana kuitika, na akatenda kwa bidii fimbo ya Bwana kuishika. Hakika imani ni fimbo yafaa kutembelea.
Yafaa kutembelea.
Yeba, naomba tupige makofi mengi kwao.
Ya baba. Ta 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 ta.
Ndugu washiriki wa kongamano la VIWAWA, mapendo akamkazia macho. Leo hatujaja tu kusikiliza, tumekuja kujiuliza swali moja muhimu sana, swali ambalo linatoka kwenye Biblia Takatifu: nini kilicho mikononi mwako? Lakini leo hii hatutaishia kuuliza tu, sisi VIWAWA tunajibu kwa vitendo. Karibuni mtutazame sasa na kusikiliza gonjera yetu yenye ujumbe. Sisi tumeanza, na wewe je?
Tusikie. Leo hatujaja kuuliza tu, kutoka ndani ya Biblia Takatifu swali lishatolewa. Nini kilichoko mikononi mwetu? Sisi tulishalijibu.
Tumejibu hatujajibu? Tumejibu.
Ndiyo, tulishalijibu. Hatutarudi nyuma tena. Tukiviamsha vipaji vyetu, tukaviamsha kwa ujasiri. Tulichonacho kidogo tukaanza kukitumia.
Tumeanza hatujaanza jamani? Basi tumeanza.
Hatukuwa na vingi wala tukata tamaa. Kwa imani na juhudi tukaanza hatua ndogo. Leo tuko hapa kwa ushahidi wa kuthubutu.
Tunauliza tujauliza? Tunauliza.
Sasa tumesema na nyie msikae kimya. Kilichopo mikononi mwenu kina thamani kubwa sana. Thubutuni kama sisi, muone mabadiliko.
Mnaanza lini? Ni sasa.
Sisi tumeanza, hatutarudi nyuma. Kilichopo mikononi mwetu kina thamani kubwa sana. Na wewe je?
Utaanza lini?
Wapao.
Mapendo.
Minye! Minye! We Minye! Unashangaa nini rafiki yangu?
Giza!
Giza?
Ndio Kipuche. Vijana wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Unajua ni kwa nini?
Hapana.
Unataka kujua?
Ndiyo, nataka kujua.
Mkononi mwako umeshika nini?
Fimbo.
Una imani na hiyo fimbo?
Ndiyo, na imani nayo.
Kipofu bila ya fimbo huweza kupotea anapokwenda. Unataka kujua?
Ndiyo, nataka kujua.
Unataka kuona?
Ndiyo.
Unataka kuona Kipuche?
Ndiyo Minye.
Twende ukaone. Twende Kipuche.
Anahitaji msaada.
Asante kwa kunipa mwongozo wangu, maana bila hii fimbo ningepotea ninapokwenda.
My sister, asubuhi kwa makini uelewa.
Baada ya kudondoka na kupoteza fahamu, anaingia katika wingu zito la ndoto ndani ya soko la giza.
Baada ya kuingia, anakutana na vijana na kuanza kushawishika katika soko hilo la giza.
Ndivyo hivyo, huku kuingia ni rahisi sana, ila kutoka, nipe iko ulichokishika mkononi mwako.
Ni nini hicho?
Ni nini? Ina maana hujui? Nipatie ile nani?
Achia! Kipunje! Umeona? Umeona Kipunje? Kipunje, ishike sana imani yako, asije adui mbovu akabaa taji yako. Kipunje, imani ni fimbo, yafaa kutembelea. Sasa basi, tuendelee na kazi yetu. Tuendelee.
Je, kijana, umeshika nini mkononi mwako? Unaweza kukilinda? Kile ulichopewa ukilinde. Asante.
Naomba makofi mengi kwao parokia ya Kiwalani. Ongeza.